Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wamiliki wa maabara binafsi za afya wameelekezwa kufuata sheria na taratibu zinazosimamia uendeshwaji wa maabara hizo ili wagonjwa wapate majibu sahihi yatakayopelekea huduma bora za matibabu kwa wagonjwa. Hayo yamebainishwa na msajili wa bodi za maabara binafsi nchini Tanzania, Bwana Dominic Fwiling'afu, wakati wa ukaguzi wa maabara binafsi za afya katika wilaya zote jijini Dar es Salaam.
Katika kutembelea tumeonana maabara moja hii ambayo tumeifunga kwa sababu haijakidhi vigezo, na vile vile utoaji wake huduma ni hatari kwa afya ya Watanzania. Tumeona mambo yanayofanyika tofauti na taratibu za maabara. Tumekuta na dawa humo, wanatoa vipimo mbalimbali, vile vile kuna sindano. Kwa hiyo inaonekana wanatoa huduma nyingine za tabibu pasipo wao kuruhusiwa. Tunafanya ukaguzi kwa wiki mbili na tumemaliza sasa hivi, tukihusisha wilaya zote za Dar es Salaam, tukiangalia mambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma za Watanzania hawa, especially huduma za maabara. Tumeangalia majengo kama kweli yanakidhi utoaji wa huduma. Tumeangalia wataalamu wenye sifa kwa ajili ya utoaji huduma kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya. Lakini vile vile tumeangalia huduma wanazozitoa, je, ni salama kwa wananchi, majibu yanayotolewa, na vile vile kushauri, kuwafundisha ili sasa maabara zote ziweze kutoa huduma bora zaidi.